Subscribe Miujiza TV.
Naam.
Kama ambavyo nilikujuza tutakuwa naye live mtiania katika jimbo la Shinyanga vijijini, nazungumzia Itwangi, Mheshimiwa Frank Lokozi, ambayo wiki iliyopita tumezungumza kuhusiana na mambo kadha ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameweza kuyafanya hususan upande wa kanda ya Ziwa. Mheshimiwa alizungumza kusema kuwa kuna vitu ambavyo vimekuwa ni vya maajabu kwa upande wa kanda ya Ziwa, hasa kuhusiana na uwepo wa daraja la Busisi, lakini pia na ambulance ambayo kazi yake ni kuwatibu wakazi wa kanda ya Ziwa hasa wanaoishi katika maeneo ya ufukweni ama visiwani. Mheshimiwa, habari ya Shinyanga mheshimiwa?
Salama kiongozi, habari ya kwako?
Salama kabisa. Dar es Salaam huku upepo kidogo, lakini kuna joto la hapa na pale. Vipi hali ya Shinyanga mheshimiwa?
Sisi tuko salama salimini, jua linawaka huko.
Okay.
Karibu sana.
Wiki iliyopita ulizungumza na moja kati ya watangazaji wetu, namzungumzia mwanadada Hali Kitoi, mkasema kuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa ambayo upande wa kanda ya Ziwa hamkutegemea, lakini leo hii tuko live pia tunazungumza kuelekea uchaguzi. Mheshimiwa, pengine kuna kitu gani ambacho umekiandaa hasa kwa Watanzania kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi mkuu wa serikali?
Safi kabisa, karibu sana. Mimi kitu ambacho nawaambia Watanzania wenzangu ni kwamba katika kipindi hiki cha uchaguzi ninawasihi sana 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 wawe watulivu.
Okay.
Wawe watulivu kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni taasisi kubwa sana
Sawa sawa.
ambayo imejizatiti na ambayo kwa sasa inashika hatamu zaidi ya hatamu 6.
Okay.
Tumeona mafanikio makubwa chini ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Okay.
Daktari Borodoza baada ya kukabidhiwa, naweza nikasema baada ya kuchukua nafasi ya aliyekuwa rais wa Tanzania Mwenyezi Mungu aliyemchukua John Pombe Magufuli, baada ya kuachwa mama, mimi labda niseme kitu kimoja, nianze kwamba mama alivyochaguliwa kuwa makamu wa rais mwaka huo 2015, baada ya kupata CV yake, kwa kweli nilisema kwamba niliandika makala kupitia chombo cha habari gazeti la Dira, nikasema Tanzania imepata viongozi ambao ni mahiri sana,
Okay. Sawa. Okay. Sawa sawa.
kwa sababu kiongozi wa kwanza aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hivi ni hayati John Pombe Magufuli, akachungulia katika watu alionao ndani ya Chama cha Mapinduzi na ndani ya serikali, akamwamini Mama Samia Suluhu Hassan na akamwamini kwa kumpendekeza akawa makamu wa rais.
Okay. Mm. Okay.
Nilipopata historia yake na CV yake nilisema Tanzania tumepata viongozi mahiri sana.
Okay.
Na isitoshe, hebu tufanye kitu kimoja. Unapokuwa mwenyekiti ukapata katibu ambaye anajielewa na ambaye anaweza, hata wewe unaweza mwenyekiti, hata ukisafiri unajua kwamba katibu anaweza, nimemwacha kwa mantikio, sasa hiki chama ni salama.
Sawa sawa.
Mimi ni wasii wa Tanzania. Mama Samia Suluhu Hassan borodoza wa taifa. Si kwamba tunampa sifa, tunampa sifa kutokana na kile alichokifanya. Suluhu Hassan borodoza wa taifa. Si kwamba tunampa sifa, tunampa sifa kutokana na kile alichokifanya. Mama ameleta mapinduzi makubwa ya maendeleo kwa Afrika, sio Tanzania tu, hata kwa Afrika.
Sawa sawa.
Kwa sababu moja, nikisema Afrika, kuna barabara ambazo zinaunganisha nchi hadi nchi nyingine, nchi jirani. Tuseme mfano kuna Kenya, kuna Uganda, sawa? Kuna Burundi. Ukienda kule Kigoma utakutana na Burundi. Ukija Moshi kule utakutana na Kenya. Ukija Kagera utakutana na barabara ya Mtukula, alafu utakutana na Karagwe kule. Kuna mipaka ambayo inajumuisha hii nchi yetu ya Tanzania.
Okay.
Lakini ukiangalia miundombinu kwa kweli ni mara 5 ya uwekezaji ambao ameuleta Tanzania. Sasa niseme hivi, Watanzania wenzangu, ninawaomba wapige moyo konde, wasisikilize hizi rumors ambazo zinatambaa mitandaoni.
Okay.
Hawa watu ambao wanajitenga makundi mitandaoni, hivi ni vyama vya watumia tumbo. 2013 mimi ni wakati nimetoka UDOM nikiwa mwanafunzi pale,
Ndio.
nilishiriki mchakato wa katiba, vijana tukomae na katiba, tulifanyia pale Bungo Plaza.
Sawa sawa.
Nilikuwa naye Humphrey Polepole upande wa Chama cha Mapinduzi, upande wa vyama pinzani nilikuwa na John Mnyika na Maria Sarungi. Lakini mimi Polepole nimekuwa naye huyo mheshimiwa karibu sana, lakini ukimfuatilia kwa makini sana, yeye alikuwa anadili na maslahi yake. Mimi ni wasi wa Tanzania. Niwakumbushe kidogo historia ya 2010. 2010 tulipata Dr. Willibrod Slaa. Willibrod Slaa alikuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, sawa? Lakini kwa ile ile kasumba ya watumia tumbo akaingia Chadema kumpinga mheshimiwa aliyekuwepo rais mstaafu Rais Kikwete, akaingia kumpinga, sawa? Lakini Rais Kikwete alishinda uchaguzi kwa tena kwa kishindo, sawa? Tumetoka huko tumekuja 2015, mheshimiwa marehemu Edward Lowassa alitoka ndani ya Chama cha Mapinduzi, sawa, akaingia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Akataka kumpinga mheshimiwa marehemu John Pombe Magufuli. Lakini hayo yote ni utumia tumbo.
Okay.
Yaani wale watu walikuwa wanatafuta maslahi, sawa? Sasa hivi amekuja vuguvugu la Humphrey Polepole kujiuzuru ubalozi, sawa? Humphrey Polepole yeye alikuwa anatafuta nafasi nyeti ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndani ya serikali, ili aweze kumaliza mambo yake, yaani mambo yake binafsi, ni maslahi binafsi, lakini sio kwa maslahi ya taifa na wananchi wa Tanzania. Kwa mantikio mimi nasema kwamba uvuguvugu ambayo tunaiangalia katika vyama pinzani, katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na wanadili na watu ambao wako ndani ya Chama cha Mapinduzi, hivyo vitu visitufanye sisi wa Tanzania au ndani ya chama kubadilisha upepo, kuangalia, kusahau yale mama aliyoyafanya, kuangalia vitu vingine ambavyo havina msingi. Mimi ninawasihi wa Tanzania wenzangu wapige moyo konde, kitu ambacho ni cha msingi wasikilize serikali ambaye inaundwa na Chama cha Mapinduzi, itatoa mwongozo mzuri waweze kupiga kura vizuri kitu ambacho serikali ina utaratibu wake, wawe watulivu, wasisikilize hizi rumors na kelele. Ndo tunasema kwamba kelele za chura hazimzuii ng'ombe kunywa maji. Sisi wa Tanzania tutapiga kura, tutajiandikisha na tutachagua viongozi mafiga matatu: diwani, mbunge, mheshimiwa rais, ambaye wanatoka Chama cha Mapinduzi, lakini sio vyama pinzani. Asante.
Kwa hiyo mheshimiwa, mpaka hapo kufikia tuna uhakika kwamba Oktoba tunatiki.
Oktoba tunatiki bila shida. Oktoba tunatiki bila shida. Watu wengine wapige kelele, waongee maneno, lakini sisi jambo letu ni moja. Mama Samia mitano tena bila shida. Watu wengine wapige kelele, waongee maneno, lakini sisi jambo letu ni moja. Mama Samia mitano tena. Chama cha Mapinduzi mitano tena. Kwa sababu tunaona, kwa sababu siasa sasa hivi imekuwa practical, sio theory. Siasa sasa hivi viongozi wa kisiasa wamebadilika kwa asilimia kubwa sana. Naweza nikasema kwamba kwa asilimia 99, kwa sababu wa mama amekuwa kiongozi bora na anawaelekeza wawakilishi wake kutenda yale ambayo wananchi wanayataka. Sasa tunataka nini kingine? Hatutaki kitu kingine. Tunachokitaka ni maendeleo. Serikali tunayo, uongozi tunao. Mama Samia ni kiongozi ambaye ni kiongozi wa nchi halali. Anatafuta ni jinsi gani ambavyo anaweza kuinua Tanzania. Watu wengi wamenufaika. Watu wengi wamenufaika, na mimi ni mmoja wapo ambaye amenufaika katika uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa mfano, niseme vitu vingine ambavyo ni vya msingi. Kuna zile 10% ambazo ni mikopo ya vijana, walemavu na akina mama. Ukiangalia miaka ya nyuma, Zile fedha zilikuwa hazionekani, zilikuwa zinaishia kwamba halmashauri imepelekewa pesa fulani, lakini sasa hivi mama anafuatilia na vijana wamenufaika, vijana wanapata mikopo, vijana wamefungua biashara, kodi, mapato ya serikali yameongezeka kwa sababu wakifungua biashara wanalipa kodi, kuna kitambulisho cha mjasiriamali, kuna zile leseni. Ina maana ile mikopo ya mama inazalisha zaidi ya mara mbili.
Okay.
Kuna vitu vingi sana mama baba amevifanya, kwa sababu yani tunatamani awe mama wa taifa, tunatamani awepo kama aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Julius Kambarage Nyerere. Julius Kambarage Nyerere aliongoza miaka mingi sana, sawa. Kwa hiyo na mama tunasema kwa tuna historia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Historia tunayoitaka, tunahitaji kiongozi, tuliomba kupata kiongozi imara, kiongozi ambaye anajali wananchi. Sisi wananchi tunasema tumenufaika kupitia Mama Suluhu Samia Suluhu Hassan. Tunataka kingine kitu gani ambacho tunakihitaji? Oktoba tunatiki.
Mheshimiwa, pengine kwa kumalizia, unatoa rai gani kwa vijana ambao wanafata mikumbo hasa kupitia mitandao ya kijamii kuelekea uchaguzi mkuu wa serikali?
Mimi nasema kwamba nawaambia wale ambao wanafuata mikumbo waache mara moja, kwa sababu serikali ina mkono mrefu, serikali iko macho. Hakuna uongozi wa Mama Samia ambao utakubali mtu aharibu kwa kimakusudi bila sababu avuruge uchaguzi. Ukivuruga uchaguzi tunashughulika na wewe. Mama Samia, sisi wenyewe ndo wapenda maendeleo. Na kisheria, katika sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema hivi, unapomkuta mwananchi anatenda kosa, kila mwananchi, kila raia wa Tanzania ni askari wa mwenzake, sawa? Kwa mantiki hiyo natoa rai, unapomuona mtu anahamasisha vurugu za kufanyaje, za kuhatarisha amani, shughulika naye. Sio mpaka usubirie polisi, shughulika naye, mpeleke kituo cha polisi akashughulikiwa huko ndani. Atatoka baada ya uchaguzi.
Mheshimiwa, mimi nikushukuru kwa wakati wako, lakini pia nikwambie tutaendelea kuwasiliana na wewe kuelekea uchaguzi mkuu, kupeana updates na habari mbalimbali hasa za kisiasa. Mheshimiwa.
Asante kiongozi, asante sana.
Subscribe Miujiza TV.